Mashindano makubwa sana barani Afrika.
Mm.
Nchi karibu 54.
Mm.
Simba ameona fainali.
Mm.
Leo hii watu wanageuka nyuma kwa mechi moja kufungwa na Yanga eti Simba ni mbovu.
Na kati imecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Na sisi tulitegemea siku ile ya fainali ndio tungesema hivi viongozi wetu wabovu. Yaani robo tuko pamoja.
Mm.
Nusu, na ukumbuke katika siku ambazo Simba walifurahi nchi hii kwenda nusu.
Tuko pamoja. Ni kutoka robo kwenda nusu. Sawa sawa.
Na fainali Simba kufurahia kama nusu fainali. Nusu fainali mpaka maandamano yalifanyika kama unakumbuka.
Mm. Kumbuka.
Sio mpaka hapo.
Nakumbuka vizuri.
Simba tulikuwa tunaongea lugha hii.
Moja. Na uwanjani kuna lala.
Unaona?
Ndio.
Sasa haiwezekani mechi moja ya Yanga itusaulishe yote yaliyopita, alafu timu yote ikaonekana ni mbovu totally. Sio sawa.
Sawa sawa. Kile watu wana maumivu, kwa nini mfungo mara tano mfululizo?
Na mimi swali langu linakuja hivi.
Mm. Mm.
Kufungwa na Yanga mara tano mfululizo hakuna mtu anayefurahia, kila mtu anachukia.
Kweli.
Lakini sasa hivi ukianza kupiga kelele kipindi cha usajili, sio kwamba unamkomoa kiongozi.
Mm.
Unajikomoa wewe na timu yako na mnatia aibu na timu yako.
Unamaanisha nini?
Sio mpaka hapo. Yaani kipindi hiki si cha usajili ili tupate, hiyo mimi inawezekana labda mimi na watu nawaacha nyuma sana labda kiuelewa.
Mm. Kuelewa, yes.
Kipindi hiki kweli inawezekana viongozi wamefanya wamezingua.
Mm. Wamezingua, inawezekana.
Inawezekana.
Mm.
Ni kipindi cha kutulia, tusajili kwanza.
Kisha ndo watu wajaji.
Ya, ndio wale ujaji.
Sawa sawa.
Sasa hivi unawakoroga wanaosajili. Sasa hiyo mwelekeo wa mwaka kesho, yaani kama hali ilikuwa mbaya ya robo, itakuwa mbaya nusu.
Mm. Nusu.
Kipi bora? Afadhali ile robo.
Afadhali robo, yes.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki ingebidi watu wanyamaze kimya, wasikoroge uongozi.
Ndiye.
Umeona? Usajili ufanyike wa nguvu.
Mm.
And then baada ya hapo,
Mm. Ndo wapime sasa. Bwana, kulingana nilivyosajili, msajili vibaya.
licha kusema vibaya, ndio kipindi cha kuwasema hao viongozi bado msajili.
Baada ya kushusha vyuma. Ndo
Sasa wewe unatokana na mambo hujavuka mto. Ina maana wewe unajifanya unaikosoa Simba utachekwa na watu wa Yanga mara 100 kuliko sasa hivi.
mara moja.
Bado hapo inawezekana bado tumewaacha.
Fafanua zaidi.
Nasema hivi, katika kipindi ambacho ingebidi watu wa Simba wawe kimya ni kipindi hiki.
Ehe. Wasivutane.
Kwani kuna mtu ambaye anafurahi kufungwa na Yanga mara tano?
Hapana.
Ina maana wale ndio Simba zaidi kuliko wengine.
Wewe umefurahi?
Watu wote wameumia, lakini sisi tumetumia nini? Uwezo wa kuhimili mambo mazito. Wewe watu wengine kuhimili mambo mazito hawawezi. Yaani wao wanahimili tu mambo ya kuvuka barabara.
Mm.
Mambo mazito mengine hawawezi kuhimili mambo mazito ndio kuhendo kwamba nimefungwa na Yanga mara ya tano, sasa hivi nifanyeje?
Tulie.
Nikipiga kelele naizalilisha. Nikipiga kelele nawapa nguvu upande wa pili. Kipi kelele? Ni nyamaze kimya.
Bora unyamaze.
Sasa watu wanafikiri kwamba tiba ni kupiga kelele.
Mm.
Unaweza kupiga kelele watu wakawa wagumu mara mbili yake na wakashindwa kukuelewa.
Na wakashindwa kukuelewa.
Lakini mkifungwa watu kimya, viongozi wenyewe ambao wanajitafuta.
Mm.
Mbona watu hawasemi?
Yes.
Mbona watu hawasemi tumefungwa, wao wamepanga nini? Wanasajili.
Mm.
Lakini ondoka, kwamba tuondoke, mimi siondoke.
Kumbe hizi kelele mnazopiga ni kama vile zinaweza zikawapa kiburi kwa namna moja ama nyingine.
Uongozi wote kwa piga kelele sana wafanye kitu. Ila mkinyamaza kimya wenyewe wanasutika.
Wanajiuliza, hawa wametuambia.
Mbona sisi tumefungwa? Mbona tuambi tuondoke? Hao wametupangia nini? Wanataka tuvamie nini?
Mm.
Wanasajili. Kwa hiyo kuna vitu vingine ujumbe unaweza kufikisha kwa njia nyingi.
Kweli.
Ila huu wa hadharani mnajizalilisha nyinyi wenyewe. Haya, niambie sasa. Wametukana we, wametukana viongozi we. Pa Simba anashusha vitu vizito. Pa Yanga anakufa ngao ya jamii. Hawa watu wanaenda wapi?
Ndio hapo wataanza.
Kwa sababu wametukana na viongozi wabovu, jamaa wameshusha vyuma vya kutisha, Yanga naye kafungwa, hapo utazungumza nini?
Ndio hapo unaonekana chawa.
Sasa unaona sio chao, unaonekana akili zako hazikutoshi.
Kwamba wewe shabiki maandazi.
Yaani unatoka pale nje mechi imeisha, kusimulia uwezi. Kwa sababu kusimulia utampa sifa mwalimu nani? Utampa sifa ya kiongozi?
Kozi.
Kwa hiyo mimi nyamaze kimya. Sasa watu wajifunze kwa kupitia mchungaji wa Simba, mjifunze.
Sawa sawa.
Kunyamaza ni dawa nzuri.
Kweli.
Kwanza unaweka chuki kati wewe na viongozi.
Mm.
Kwamba huyu bwana kumbe anipendi, ndio watu pale anagundua kumbe jamani, lakini ukinyamaza inawezekana umpendi ila yeye hajui.
Mm. Yeah, juu, yes.
Lakini wewe pia kila jua kumbe jamaa huyu anipendi. Basi na mimi nasema uwanjani asiingie.
Ndio hapo mnaanza kufungiana.
Sasa ndio pale mtu anatumia sasa madaraka alionayo aanze kukomoa sasa.
Unaona ni sawa, lakini kiongozi kutumia madaraka yake.
Bado hujaelewa. Wale nao ni binadamu, wanasema wao wanavumilia, wanachoka.
Wanakerwa.
Kimkiamka ondoka, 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 ondoka. Narudia tena, sio kwamba wale hawana makosa, watu wanaelewe, wanayo tena makubwa tu.
Wanayo. Na anawaumiza.
Na wanaumiza hata wao. Ama hakuna sumia.
Wanaumia.
Kiongozi wote anapenda timu ifanye vizuri.
Sasa kama wanaumia mbona hawajiwajibishi?
Sasa bado hujaelewa. Sina kujirekebisha na shangaa anadondoka.
Akitaka kuinuka tena eleza.
Anaanguka tena.
Akitaka kuinuka tena
Mimi nilimuona Mangungu tulipoingia nusu finali alikuwa anaruka ruka.
alikuwa
Nikajua kumbe yule jamaa kijana sio mtu mzima.
Mangungu.
Yule kijana sio mtu mzima yule.
Sawa sawa.
Mimi hakuna uongozi unaopenda kufanya vibaya. Uongozi wote unataka uache historia.
Sawa. Mchungaji, twende kwenye pointi kubwa ambayo pengine ndo nilitangulia kuitambulisha hapa. Tupo katika dirisha la usajili. Young Africans inaonekana wamewapokonya mchezaji Musa Bala Conte. Wenyewe na sasa hivi wamebadilisha jina, wanasema yule ni Musa Bala Kote kwenye eneo la kiungo. Wamemleta mwana ukome, mkata umeme. Yani huyo ndo shida. Ukisikia matatizo ndo yule Musa Bala Kote wanasema wao. Kumbe nyinyi bwana mlikuwa mnadili na mtu mwingine kabisa, Alassane Kante umemfuatilia Msenegali.
Ukweli wenyewe huyo aliyemchukua Yanga na Simba alikuwa anamfuatilia.
Walikuwa wanamtaka.
Alikuwa anamtaka. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Sasa dakika za mwisho kabisa Yanga wakamuwahi.
Kamuwayo.
Hayo mambo kwenye usajili ni vitu vya kawaida kwenye usajili.
Yeah.
Sio kwamba Simba walikuwa hawamtaki.
Kumbe mnamtaka.
Walikuwa wanamtaka vile vile, ila wale wa Yanga walifanyaje? Kwenye usajili kuna kuwahi na kuchelewa.
Sahihi.
Ukiwahi mwenzako anakuwahi, mwenzako ana ni mambo ya mpira jinsi yalivyo.
Leo kawaida.
Sio kusema kwamba eti Simba ameshindwa, wale walituwahi. Sasa basi unavyoona Yanga jinsi wanavyosajili, unajua Yanga ni Yanga, Simba ni Simba.
Simba ni Simba.
Muundo wa Yanga tofauti na muundo wa Simba ni tofauti.
Simba kwenye usajili.
Unajua kwa nini leo wanakumbuka watu waliokufa? Simba wanakumbuka kwamba kipindi hicho palikuwa Hassan alikuwa na uwezo kutoa hela yake yeye mwenyewe, ndio maana alikuwa anaweza.
Anachukua mchezaji.
Si umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Sasa huku Yanga wanachofanya wao, mchezaji akipatikana hakuna mambo mengi,
Mzunguko sio
sio mkubwa. Huku kuna anataka jamani, mmemwona huyo kasema hivi hivi, jamani tutamsajili Yanga mmemwona, mpeni hela, lete hapa.
Jamaa anatoa.
Umeona tofauti hiyo?
Sawa sawa.
Sasa huu mzunguko ambao Simba si tunao ndio huo tofauti na Yanga, ni muundo tofauti.
Kwa Simba huku kuna mzunguko mkubwa sana.
Yanga mzunguko wake ni mmoja, tuna hatua moja, sisi tuna hatua nyingi kidogo. Ndio tofauti wa usajili wa Simba na Yanga.
Kumbe ndio sababu kubwa mnawakosa wachezaji wazuri.
Yaani hiyo ndio nakwambia kwamba hiyo ndio tofauti.
Sawa sawa.
Na sisi hatuwezi kuwa sawa na Yanga. Yanga ni Yanga, Simba ni Simba, na kuna tofauti mkubwa wa kila kitu.
Sawa sawa.
Hata washabiki wa Yanga na Simba ni tofauti.
Sawa sawa.
Mashabiki wa Simba wa Simba kubwa wamesoma.
Mashabiki wa Simba.
Wa Yanga wengi sana hawajaenda shule. Umeona bwana, hii ni kitu cha kawaida, hiki kinajulikana.
Ndio maana wanawazidi hata namna ya kusajili.
Bado hujanielewa kwamba tunatofautiana kwa vitu vingi. Ndio vitu ninavyokueleza hivyo.
Ila sehemu muhimu wao wamewazidi.
Sisi nimekueleza mfumo wa kwanza na wa pili, wa tatu, na kwa nini kuhadisia kwamba Yanga wao wanakunywa supu, sisi hatunywi supu. Ni vitu viwili tofauti hivi.
Sasa ngamia.
Si umeona bwana?
Nyinyi inasemekana bilioni 7 mjavuta hata mfupa.
Umeona bwana? Na nikueleze ukweli. Yanga hawajawahi kula ngamia hata siku moja.
Sijui amekula.
Nani anadanganya?
Ngamia bwana.
Yanga walikula nyama pori. Waliomba kibali, waenda kupigwa game, wakaletwa nyama pori, wakanywa supu.
Kwa hiyo ngamia walotambulishwa pale
Walitoka kwenye picha wakadanganya watu wao.
na wale mashehe, maana walikubali kabisa sio walikuwa wanapiga dua pale.
Wewe unaona mashine kichinja ngamia? Na kuuliza swali, uliona ngamia kichinjwa?
Kwenye dua si uliwaona?
Na kuuliza swali, hakuna mtu aliyeona ngamia anachinjwa. Yanga wanavyopenda sifa. Ngamia anachinjwa na pale ungeona pale tayari na kamera zingewekwa pale.
Lakini sheria ya mtandao hairuhusu kumulika na kuposti.
Mbona ng'ombe wale waleta tuwaona? Ng'ombe waleta ng'ombe hapa, ng'ombe waleta hapa toka Dodoma kwenye Kenta.
Waonyesha akiwa anachinjwa.
Tuliwaona ng'ombe wa Maele alikuwa amefungwa pale. Wewe Yanga wanapenda sifa, usifunge ngamia pale nje tumuone karibu wiki.
Tulimwona kule kwa GSM.
Je, sehemu wapi wao walipiga picha wale wako kula hapo wasema wao kula.
Kwa tukirudi kwenye point ni kwamba Yanga wamewazidi nyinyi sehemu muhimu,
Bado hujaelewa Yanga hakula ngamia. Yaani endelea elewa hilo. Yanga walikuwa nyama ya porini.
ndio maana wanafanikiwa,
Sio wanafanikiwa, Yanga wamezoea kudanganywa. Si mimi kumdanganya mtu. Si mbona watu wanachama sio hawataki kudanganywa. Yanga sio wanadanganywa.
ndio maana kwani mzunguko ni mkubwa. Sasa watu wajijizi.
Si mbona kuna wasomi? Wewe kuna wasomi.
Sasa mbona mnapigwa gepo na watu ambao
Sio kupigwa leo. Sisi shida yetu kwamba kwa sababu ni timu kubwa, lazima upitie vipengele vingi ujiridhishe.